Dada, kwani umo chooni mnaingia wawili mmoja? Yaani nilivyoingia tu harufu imeanza kutanda.
Vipi ndugu yangu? Hili mimi nililijua. Yaani nilijua kabisa. Hivi watoto wako mimi nimekaa nao kwa muda gani? Toka nimevikuta vidogo. Kwanza kama hichi kingine kijeuli jeuli hichi.
Why me? Why me? Ah,
Asante mama. Naona dadangu amefika.
Ukweli mwanangu ameshafika, nashukuru kwa kazi uliyoifanya, ila pia pole kwa ugonjwa, maana nasikia ulikuwa unaumwa sana.
Why me? Why me?
Lakini pia mama, niseme samahani kwa sababu nilikuwa na mambo mengi yalinibana, hivyo nilishindwa kumrudisha kwa wakati, na baba pia alinipigia simu ya kwamba nimrudishe kwa sababu uko peke yako. Kwa hiyo kwa wakati ule nilishindwa. Ndio maana nikaona this time aje kwa ajili ya uangalizi wako zaidi.
Usiwaze mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Nashukuru pia.
Ndio hivyo mama. Lakini pia nimekaa nimefikiri kuhusu jambo la mdogo wangu Nadia. Ni siku kadhaa haonekani nyumbani na hatujui yuko wapi na anafanya nini na amepatwa na kitu gani. Nimewaza kwamba hili jambo tuwashirikishe polisi watusaidie kwa uchunguzi zaidi. Wewe hilo unalionaje mama?
Unachokiongea mwanangu wala sio kitu kibaya, kwa sababu hata mimi nilikuwa nakaa nafikiria nitafanyeje. Kwa kuwa umewaza, basi naomba nikuachie hii kazi ili sheria ifuate mkondo wake.
Sawa, hilo niachie mimi, nitamaliza kila kitu. Tutajua hatima ya mdogo wangu inafikia wapi. Lakini pia wewe umerudi hapa nyumbani, naomba utulie. Mama yuko peke yake hapa, sio natoka hapa naona nyenyua miguu naenda kutembea huko. Nikisikia nitavunja hiyo miguu yako.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisahau, ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Dami, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kevin, kwani kuna ubaya mimi kuja kusalimia kwako?
No Dami. Tumeonana wote ofisini. Afu unaniambia umekuja kunisalimia. Ofisini tulikuwa wote. Kulikuwa hamna ulazima wa kuja nyumbani kwangu.
Kwani kuna shida mimi kuja kwako?
Nisikilize Dami. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Sio sehemu ya kuja ovyo ovyo kama unavyojiamulia wewe bila taarifa zangu mimi.
Taratibu basi.
Dharau iliyokithiri. Unaamua kuwatoa malaya zako huko na kuwaleta ndani.
Hapana Angel. Sio hivyo unavyofikiria.
Umevuka mipaka sasa. Endelea.
Angel. Haya. Naona umefurahi sasa kilichotokea, si ndio? Umefurahi kuiweka ndoa yangu matatani. Nilikwambia hapa usije. Dami, naomba uondoke.
Lakini sio kwa ubaya.
Hakuna cha lakini. Naomba uondoke. Ondoka bwana, ondoka. Mtu gani unakuwa king'ang'anizi, uelewi, uelewi ukiambiwa.
Nimesubutu kufanya unachotaka, saa umenisahau. Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau. Shida nini huku matatizo?